Hakuna pahala popote palipoandikwa huwezi kulipa ada ya chuo nusu mpaka umalize yote. Kiuhalisia huu ni ukandamizaji na unyanyasaji mkubwa wa mabinti wa vyuoni. La sivyo kuwa na maelezo stahiki ama maelezo maalum juu ya malipo ya ada kulingana na kiwango kilichopangwa, kwa sababu ada hulipwa kwa mihula tofauti, si ndio? Anyway, Happy anajikuta akalala na Benson na haelewi ilikuwaje, japo ni rahisi sana kuweza kugundua kwa sababu anapaswa kukumbuka kuwa Babu Kishoka alimwambia huwezi kutoboa na hiyo ada mpaka ukubali ombi langu, kwa maana Babu Kishoka alikuwa akimtaka Happy. Sasa imekuwaje amemleta Happy alale na Benson ingawa na yeye alikuwa na huo uwezo wa kulala naye? Huu mchezo kwani umekuwaje? Perfect. Sasa mimi nimewaza mbali kidogo, japo maoni yako unaweza ukayatoa, haina shaka. Huyu Babu Kishoka ni nafsi ya kuzimu, hivyo sina hakika kama alikuwa na uwezo wa kumwingilia Happy kimwili pasipo kutumia mwili wa mtu. Ndiyo maana punde baada ya Benson kuamka na kuanza kushangaa kumetokea nini, tumeona Babu Kishoka akirejea staili ya kwamba ni kama alitoka then akawa anajua mahali ambapo anaenda ndipo katua, sio? Maana yake huenda alivaa mwili wa Benson kwa kuwa yeye ni nafsi, halafu akaenjoy na Happy. Swali jingine, itakuwaje Happy anaenda kufumaniwa? Atajieleza nini kwa Irene? Na ilikuwaje hasa mpaka Irene anarejea muda huu, alikuwa wapi? Excellent. Hapa kuna mambo mengi sana, tegesha ubongo ni kusuke. Kama Happy akafumaniwa na Irene, maana yake Irene ataondoka na kumwacha Benson akiwa na Happy. Muda huo baba yake na Benson, au tuseme baba yake na Chike, si ndio? Amempa tenda huyu muuaji aende akamuue kijana yeyote atakayemwona ana ukaribu na Irene. Sasa ponapona ya Benson kwenye hili fumanizi, kama litakuwepo Babu Kishoka kumnyakua Happy na kumpeleka kwao akaendelea kulala usingizi ili Irene akiingia asione mtu. Na hapo ndipo Irene atapigwa maswali mazito na Benson, kwani wewe ulikuwa wapi mpaka mimi kujiona peke yangu? Kwa sababu atakapochungulia ndani asimuone Happy lazima atastuka. Hivyo atamuuliza, we, imekuwaje? Mimi nimelala hapa peke yangu, nimeamka haupo, umetoka wapi? Kwa hiyo kutakuwa kuna mgogoro fulani, lakini jambo hilo haliwezi kuwa zuri, nitakujuza hapo mbele. Na kama ikatokea Irene akamfuma Happy na Benson, wakaachana, maana yake mwanaume yeyote ambaye atakuwa karibu na Irene atauawa. Hivyo Benson anaweza kupona. Ila kama ikatokea Happy akabebwa na Babu Kishoka, basi Benson anaenda kufa huku mzee wake akibaki analia. Na katika hili nimekuja kupata mashaka sana, huenda huyu mzee anamtaka Madam D, ndiyo maana Raji alimhamisha kimasomo. Hili liweke kwenye head, linaweza kusaidia hapo mbele. Muda huo Benli anashangilia kumtafuna kondoo, amini kondoo wa Mungu, ingawa kondoo huyu ana ukimwi sijui, maana hapo awali tuliona akimeza dawa, si ndio? Na tukazipatia machaguo mawili kati ya hili moja, aidha ni dawa za kuzuia mimba au ni dawa za ukimwi. Muda mwingine huenda huyu binti ana gono. Japo ule wasaa wa Daniel kuanza kupata sura mpya yenye tafakari nzito kuhusu Babu Kishoka umeanza kuonekana, hisia mbaya zimeanza kumjia, na hili tukio hapo awali niliwajuza kuwa hapo mbele litakuja kutokea na kila kitu kipo sawa. Japo utata mzito ni pale ambapo Happy atamuuliza Irene, si kutwanga swali kwamba una mtu mwingine hapa chuo, ukasema hapana, mimi na mtu wangu huku nje. Sasa inakuwaje kuhusu wewe na Benson? Na kibaya zaidi ambacho nakiona ni Happy kutokupata pesa ya kulipa ada, akaenda kukitumikia tena kule kwa lecture. Du, umeona uondo huo? Mambo inakolea sana kwa namna ya kipekee. Fine. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Last Chance series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya mambo kadhaa ama jumbe zinazopatikana kwenye jamii zetu kupitia uhalisia wa maisha ambayo tunaishi kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye hii series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi niwe muwazi, Babu Kishoka hivi karibuni atawekwa kwenye mjadala mkali wa kuogopeka kutokana na matukio yake. Otherwise atumie njia nyingine kuwapumbaza wanafunzi wenzake.
wamwone ni msaada tu kwao. But inawezekana Benson kalala na Irene, ila kumekuwa na mapicha picha fulani hivi patamu hapo. Sijapenda namna lecture amekaza kwa Happy kwa shida ya pesa, na haya ndiyo hutokea kwa wanafunzi wa vyuo in both gender, male and female, yani kwa jinsia zote za kike na za kiume. Changamoto hii huwepo vyuoni, maana mimi mwenyewe nimesoma nikamaliza chuo, so najua in deep. Hivyo kuna wakati usipokuwa makini, wewe kijana wa kike au wa kiume, kinaweza kukuramba uondoke na ukimwi au gono mdundiko. Nadhani mpaka hapo sina la ziada, and kabla niondoke ni kuacha na chemsha akili. Unadhani Babu Kishoka alikuwa nani kati ya Benson na Happy? Na hili tukio nyuma yake kulikuwa na nini? Umiza akili ili kila hatua tuwe sambamba. Muda huo ni kweli Benson atauawa kama namna ambavyo appointment imewekwa, au ni bora afumaniwe ili awe salama? Maanake mtu ambaye atatembea na Irene kwa muda huo anaweza kupoteza maisha ama akufe tu. Na ni nani atatoa msaada juu ya kiama hiko ambacho kinamuendea Benson? Tukutane wasaa mwingine kwenye kipindi cha Series Profile Analysis ambacho kinakuja na mambo kadha wa kadha, and soon as possible kitaanza kwenye hii series ya Last Chance. Drop comment yako, wana familia ya Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuweza kuedit ipo, itakuwa ni wewe tu umejitafutia matatizo. Dunia ina wengi ambao wanafuatilia Kibox Media, hivyo andika vyema ili kila kitu kikae sawa, kwa sababu kama mtaandika vibaya itakuwa ni nje ya utaratibu wa familia. So itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Unaweza ukaandika kitu alafu ukakosea spelling, ukajikuta umetukana, inakuwa sio poa. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.